Sasa ni padre na baraka mpya tulizipokea.
Ndio. Ndio.
Lakini ukikaa na kuwaza ni kitu gani ambacho unakikumbuka cha nyuma sana ambacho mpaka kesho yaani kilikufanya uhisi kabisa mimi nina wito, na ukikumbuka huwa kinakufurahisha, lakini ukikumbuka kwa kilinifanya mimi mpaka kufikia wito huu.
Unajua kuna kitu kimoja bwana ambacho ni vitu vidogo sana, lakini basi ndugu mtangazaji, unaweza kaona kwamba hivi ni kama kichekesho, lakini basi ndio uhalisia kwa sababu ndio maisha yenyewe. Mimi nakumbuka nikiwa kule kijijini Mamba,
Ndio.
tulitangaziwa kwamba kutakuwa na mtihani mwezi wa 10 wa kuchujwa kwa ajili ya kwenda Tosamaganga, seminari ya maandalizi, yani pre-form 1.
Ndio. Ndio.
Na niliyetoka kijijini kwa kweli nilikuwa ni mimi.
Ndio.
Ile tarehe ya kufanya mtihani parokiani Mafinga,
Ndio.
tulifika hapa. Nakumbuka siku hiyo mimi nimejiimu asubuhi, kipindi hicho baiskeli za Phoenix.
Ndio.
Siku hizi tuna baiskeli ndogo ndogo zilikuwa chache sana.
Ndio.
Phoenix ndio zilikuwa baiskeli za mjini.
Ndio.
Ndio wanasema habari ya mjini, maneno ya siku hizi.
Ndio.
Na nilikuja na Phoenix nimekula vumbi. Nilikuja nimefika parokiani hapa.
Ndio.
Wenzangu wameletwa na magari, wengine wameletwa na nini.
Ndio.
Bodaboda zilikuwa chache, lakini basi hizo hizo zimekuja zimewaleta.
Ndio.
Nakumbuka tulikuwa watu vijana 20.
Ndio.
Tukaambiwa kwamba wanaohitajika kwenda Tosamaganga ni vijana 10 tu. Tukafanya mtihani katika madarasa hayo, madarasa ambayo leo wanasomea domestic.
Ndio.
Tukafanya mtihani pale. Matokeo yalipotoka nilikuwa miongoni mwao, tukafaulu watu 12.
Ndio.
Tukaruhusiwa kwenda Tosamaganga.
Ndio.
Tulipokwenda Tosamaganga kule pre-form 1, siku ya interview, tuseme interview, kufanya mtihani, tulikuwa wengi sana.
Ndio.
Kutoka Mafinga tulikuwa 12. Kule tukafaulu vijana watatu kutoka parokia ya Mafinga. Kijana mmoja anaitwa Zakaria Chunga na kijana mwingine anaitwa Exaudi Lubugo, wote wa Mafinga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini basi katika safari hiyo yote tumeenda nayo, katika wale 20 wote ni mimi peke yangu ambaye nimefikia daraja takatifu ya upadre. Kwa hivi nikiangalia mazingira hayo ambayo nimepitia pitia mpaka kuingia pre-form 1 hapo, naona kabisa kwamba hivi, yani inaonyesha hii ni njia, yani unaona kabisa kwamba unaonyesha kabisa Mungu alikuwa na mpango na mimi. Na kitu kingine, unajua mimi nimebatizwa nikiwa darasa la 7 2005.
Ndio.
Pasaka.
Ndio.
Baada ya kubatizwa Pasaka mwezi wa 12 nimeenda pre-form 1 Tosamaganga. Maana obvious maana nimeenda kabla sijapata komunyo ya kwanza.
Ndio.
Japo mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naona tu kwangu mimi naenda. Nimefika pre-form 1 Tosamaganga, rector akiwa Father Chatila.
Ndio.
Kwa kweli komunyo nilikuwa sijapokea bado. Sijui kwamba ilikuwaje, lakini basi nilijua ni maongozi ya Mungu. Ndio maana nimeandika kwangu kwenye souvenir nimeandika ni kwa neema ya Mungu.
Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu nikiwa pre-form 1 pale wenzangu wote walikuwa tayari wamepata kipaimara, wameshapata komunyo, kipaimara, wameshapata kila kitu. Ila mimi nilikuwa bado sijapata komunyo. Kwa hiyo wakati wa misa mimi nilikuwa siendi komunyo. Nabaki kwenye benchi pale. Wenzangu mimi nilikuwa mwanakwaya, naimba sauti ya kwanza pale. Kwa hiyo ule muda wa kwenda kukomunika mimi niko na sauti na mashairi pale na daftari pale naimba na yapiga mashairi pale mpaka wanarudi. Na lakini ajabu iliyoje kwamba ilipofika mwezi wa 12 nilikuwa nakumbuka kwamba niliambiwa na katekista tutapokea komunyo ya kwanza. Sasa nilikuwa nawaza kwamba hivi tutaruhusiwa kweli kwenda likizo nikapate komunyo ya kwanza? Nakumbuka tumekaa mpaka tarehe 22 hatujaambiwa kwamba tutarudi likizo.
Ndio.
Alafu tarehe 25 ndo Christmas mwezi wa 12.
Ndio.
Tarehe 23 ndo tunaambiwa kwamba kesho mtaondoka tarehe 24 kwenda likizo.
Ndio.
Nakumbuka kipindi kile simu hazikuwepo sana, zilikuwa chache. Kwa hiyo hata kujua hata mawasiliano hayapo kwamba hivi kinaendelea kitu gani. Kama hivyo leo hii unaweza kumuuliza mzazi ukauliza kwamba vipi wameandaa wamefanya nini.
Ndio.
Nakumbuka tarehe 24 niliondoka nikiwa na furaha ya kitu kimoja, kwenda kupokea komunyo.
Komunyo.
Nilipofika Kinyanambo pale nikapanda gari nikaenda Mamba. Nafika Mamba nyumbani hakuna mtu. Mama hayupo, Baba hayupo. Sasa hapa nifanyaje? Jambo la kwanza ilikuwa ni kunyoka moja kwa moja kwa katekista na kumuuliza kwamba habari ya komunyo ya kwanza inaendelea. Katekista akaniambia kwamba hivi, sasa kesho ukifika uende ukaungame.
Kweli.
Ukishaungama ndipo uende ukapokee komunyo ya kwanza. Kwa sababu mafundisho nilikuwa nishafanya tayari.
Ndio.
Sasa wakati sasa nimeshatoka kule na furaha ya kwamba komunyo ya kwanza napokea.
Ndio.
Nimerudi nyumbani, pale hakuna mtu, hakuna baba, hakuna mama. Niko mwenyewe tu. Nikaanza kuwaza sasa hapa sasa nifanyaje? Kesho ni komunyo, sherehe, afu ni Christmas. Inabidi nijisherehekee mimi mwenyewe. Unajua nilichokifanya kitu kimoja. Unajua mamangu mimi alikuwa anapika na nili, anapika sambusa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na unga wa ngano. Kwa sababu tunafuga nyumbani tulikuwa na kuku na mayai pia.
Ndio.
Nikasema sasa hapa mchele hamna. Unajua sherehe ni wali.
Kweli.
Kipindi cha sherehe kula wali.
Kweli kweli.
Nikasema sasa hapa cha kufanya, mchele hamna, mama hayupo. Nikaenda na nili, nikaingia jikoni, nikakuta kuna mayai.
Ndio.
Nikachukua mayai. Alafu nikaingia ndani nikakuta kuna unga wa ngano.
Ndio.
Unakumbuka kulikuwa na bakuli fulani za chuma zina mfuniko hivi, kubwa kubwa hivi.
Ndio. Kweli.
Nikachukua, nikagongea mayai mle ndani, nikakoroga unga. Lengo nikaange chapati za kumimina.
Okay.
Ili yani nisherekee, komunyo ya kwanza kwa chapati na chai.
Kweli.
Kasema da. Sasa ile nimeshakoroga. Hiyo tarehe sasa hapo imeenda tarehe 25 asubuhi.
Ndio.
Ili kusudi ninapoenda kanisani nikirudi, yani niziandae kabisa ili nikienda kanisani nikirudi niwe nimeshaziwa ziko tayari, yani fika pale ni kuanza kujisherehekea mwenyewe kwa sababu hakuna kunisherehekea.
Kujisherekea mwenyewe. Kweli.
Sasa nimetoka ile nimefunikia ile nani ile bakuli langu vizuri pale makele dida la chapati, sio?
Ndio.
Natoka nje hivi nakutana na mama anarudi. Alikokuwa ameenda alikuwa huko Igoma kwao.
Ndio.
Amebeba kifurushi kichwani, ananiuliza vipi umefunga shule? Nikamwambia tumefunga. Na hivi sasa naelekea kupata komunyo ya kwanza. Akasema mwanangu, wewe nenda, mimi nakuandalia chakula nyumbani. Kwenye kifurushi akabeba mchele, amebeba nini. Kama alijua kwamba hivi kuna komunyo ya kwanza hivi. Lakini kumbe ilikuwa hakujua, ila ndio nimemwambia muda huu. Na kweli basi nimeenda nipokea komunyo ya kwanza, nimerudi basi tukasherehekea vizuri. Ona ajabu iliyoje kwamba mimi mpaka naenda form 1 kipaimara sijapata. Kwa kipaimara mimi nimepata nikiwa form 1 shuleni Ligano Seminari. Chini ya naibu askofu Father Reginald Moyo. Kwa kipindi hicho ndiye aliyenipa kipaimara nikiwa shuleni. Alafu yupo padre mmoja ambaye sasa ni mlezi amekuwa mlezi wangu seminari kuu, anaitwa Padre Michael Kaimela, ambaye tarehe 6 kesho atakuwa na misa ya shukrani huko Kilolo.
Ndio. Ndio.
Yeye ndiye aliyekabidhiwa, nilikabidhiwa mimi kwake. Alinifundisha mafundisho ya kipaimara mpaka nielewe, alafu kisha hapo nifanyeje? Nipokee sakramenti ya kipaimara. Na nikapokea sakramenti ya kipaimara nikiwa kule Ligano Seminari. Kwa ni katika mazingira hayo unaona kabisa kweli kwamba Mungu amekuita. Na unapoona kwamba hivi katika safari hii mama alikuwa Muislamu, amerudi sasa amekuwa Mkatoliki bila kumwambia chochote, unaona kabisa ni mkono wa Mungu. Ndio maana mimi nikaandika katika souvenir, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na haitoshi nikasema kwamba natamani naendelea kuomba na mimi nitwae umbo la mtumishi ili nimtumikie Mungu, niwatumikie watu ndani ya kanisa la Mungu.
Amina.